Yeye anaitwa Tiffah Dangote, mtoto wa Zari the Boss Lady. Leo naona amewafurahisha sana mafansi wake, lakini pia mafansi wa mama yake mzazi, yani mafansi wa Zari the Boss Lady kwa kile ambacho yeye anakifanya. Hii hapa ni moja kati ya momenti nzuri kuwahi kuonekana ama kutokea kwenye ukurasa wa Tiffah mwenyewe hapa akiwa anafanya makubwa. Inawezekana pia Tiffah akawa na talent ya kufanya makeup pia baadaye, kwa sababu ni mtoto ambaye amekuwa anaonekana kuwa na vipaji vingi sana. Nafikiri pia Tiffah amekuwa anajifunza vitu vingi sana kupitia kwa mamake mzazi. Huyu hapa yeye anaitwa Zari the Boss Lady. Niseme pia kwa niaba ya TV ya Hot Chamber, hongera nyingi sana kwa malezi mazuri ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya kwa mtoto wake huyu hapa Tiffah D, Tiffah Dangote, kwa sababu kila siku tumekuwa tukiona mapya, lakini ni mazuri na anapendeza kwenye macho yetu. Mara mwisho nafikiri ulimuona Tiffah akifanya maombi kwa ajili ya mama yake, yani akipiga dua kwa ajili ya mama yake huyu hapa mzazi. Lakini pia Tiffah amekuwa anampenda sana Zari the Boss Lady na ni faraja kubwa nafikiri hii hapa kwa Zari the Boss Lady, kwa mtoto wake huyu hapa wa kike, vile ambavyo amekuwa anajali kuona mama yake anakuwa na furaha. Kuna siku ambapo Tiffah pamoja na udogo wake alizungumza maneno fulani ambayo yaliwashangaza watu wengi sana, especially pale ambapo alisema kwamba anawaomba mafans wanaomkubali mama yake mzazi waendelee kumfollow kupitia kwenye akaunti zake za Instagram. Lakini pia akasema anawapenda sana na anawapenda tena. Hii hapa iliwashangaza watu wengi sana. Wako watu mkasema atakuwa alimmezesha mtoto hivi haya maneno bwana, alafu akamrekodi. Lakini kwa mtizamo wangu, kwa ile ghafla ambavyo Tiffah alikuja kuhama kutoka kwenye kuzungumza zile stories zingine alafu akahama kuzungumza na mashabiki, ilinishangaza sana na udogo wake ule, lakini anajua kwamba mamangu yuko na mafans, mamangu pia ni mtu ambaye ni celebrity. Unajua hii kitu inatokeaga mara chache sana, especially kwa watoto ambao wako na umri kama wa Tiffah. Unaweza kuona tu mama ni mtu maarufu, lakini usijue pia hata kama ana umuhimu fulani kwenye akaunti zake za Instagram, eti kuna watu wanaitwa followers. Hii kitu iliwashangaza watu wengi sana, but mimi nimekuwa napenda kile ambacho anakifanyia Tiffah Dangote. Before hii hapa ya leo ambayo imewafurahisha watu wengi, kuna tukio kubwa ambalo lingine amewahi kulifanya Tiffah Dangote, hili hapa ambapo ilipostiwa video clip ikimuonyesha anavyo dance. Mimi nafikiri haya ni matukio yote ambayo wanajaribu kukuremind kidogo na kukumbusha nyuma, lakini unakumbuka vizuri tu vile ambavyo nikizungumza, basi unaelewa ni vitu gani ambavyo mimi navyozungumzia. Yaani hapa sijafanya jenja jenja eti ukasema maybe namsifia au namjaza kichwa huyu mtoto kwa vitu ambavyo amekuwa havifanyi. Video clip ambayo leo ina trend sana na inatembea kupitia mitandao za kijamii ni video ambayo inamuonyesha Tiffah Dangote akimfanyia makeup mamake mzazi Zari the Boss Lady before mama hajaingia mtaani, na amekuwa anajitahidi pia. Mimi nimependa vile kanachukua vitu kwenye hii hapa kidude cha makeup, lakini pia kanampiga mamake usoni, alafu Zari ametega sura yake, makeup fulani ya kwenda sio mbaya. Kuna namna ambavyo wanasemaga vile ambavyo tulilelewa majumbani kwetu ndivyo hivyo ambavyo tunakwenda kule kuishi na wanadamu huko mtaani. Kwa hiyo inawezekana ikawa kama utani kwako ukachukulia story hivi, lakini fahamu kwamba Tiffah kesho na kesho kutwa atakapoingia mtaani, hizi mambo za makeup huenda zikawa nyepesi tu kwa mkono wake ama kwa maisha yake, but haijalishi babake yuko na pesa kiasi gani, maisha yanabadilika. Kuna leo lakini pia kuna kesho. Vile amekuwa ana enjoy, amepiga makeup fulani nzito sana Tiffah Dangote. Mimi nimependa, ngoja niachane na hizo mambo nyingine. Cha msingi mimi nimeenjoy, lakini pia ningetamani wewe pia uweze kujua kwamba Tiffah bwana amekuwa na hizi vibe za tofauti tofauti ambazo zinawashangaza watu wengi sana. Unajua kuna watu wazima mtaani kwetu huko makeup shida. Tunawaonaga bwana vile ambavyo inakuwaga hadi au vipi. Achana na ile makeup, unaenda saluni na nini, vitu vinakaa usoni. Kuna zile makeup zetu za nyumbani zile, unapiga makeup fulani hivi kama umechukua karoti ukaisaga alafu ukaitia kwenye uso wako hivi, waga tunaenjoy sana. Basi sawa, unakuwa kama mpaka udongo fulani ule mwekundu usoni, alafu shingo braki hizo hapo. Lakini watoto wadogo kama kina Tiffah leo wanajifunza wakiwa wadogo, unashindwa kabisa kumpa pongezi huyu mtoto kwa sababu kesho na kesho kutwa hata ukimwona makeup yake inakuwa imekaa sehemu yake imetulia. By the way, pia kumbuka kwamba ajira za makeup ziko nyingi tu hapa duniani. Kuna siku atampigia hata makeup babake akiwa ana shoot the video au vipi bwana? Hii ni vibe nzuri na mimi nimeenjoy pia kwa kile ambacho amekifanya Tiffah. Nimejikuta basi niko na vibe langu na party bwana, kwa sababu mimi sina jealous kabisa.
Au nimezungumza vibaya? Pia tuweze kueleweshana kwamba wewe Samba, hapa bwana umetupiga vibaya, umetuparula. Mimi najua na experience na majirani zako huko bwana. Hebu tuachane na hizi mambo. Zungumza pia na mimi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click then twende sawa. Unaweza pia kudropisha kwako na idea yako pia tukaishia sasa hivi kwamba oya kuna sister mmoja huko mtaani kwetu. Unaweza pia ukaniambia kuhusiana na majirani zetu huko, makeup zinaendaenda vipi mtaani kwetu huko? Cause sometime bwana tunaendaga kwenye maharusi alafu vitu zinakuwa sio kabisa, yani ziko bodi zinatuboa sana, au vipi vipi bwana. So mi leo niko na happy pia kwa sababu nimezungumza na wewe mwana Hot Chamber kutokea place yote ambapo tunatutizamia saa hii hapa, lakini pia nimekufahamisha unaweza kudropisha hapo down maoni yako tukaenda sawa sasa hivi hapa kupitia kwenye TV yako, na make sure that umesubscribe, hivyo basi unapata mapema kabisa habari zetu mara pale ambapo zinakuwa zimetufikia mapema kabisa. And here we go. Mimi naitwa Samba kutoka Mama Samia Land and see you, I will be back soon.